Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
Remy Ma na Papoose wapata mtoto. Remy Ma na Papoose wamesherehekea sikukuu ya Christmas na furaha kubwa ya kupata mtoto. Jumanne hii Remy alitumia Instagram kutangaza habari hiyo njema ya kupata mtoto wa kike aliyezaliwa wiki kadhaa zilizopita. Kwenye picha ikimuonesha akiwa amembeba mtoto wake, Remy ameandika "Best Christmas present ever. Thank you Papoose." Naye baba wa mtoto Papoose alirepost picha hiyo na kuandika "Oh hell the golden child. Wow, I still can't believe it. #blessed. Remy Ma can't thank you enough." Hata hivyo, Remy hakujifungua kirahisi mtoto huyo. Anadaiwa kulazwa hospitali kwa siku kadhaa kutokana na kuvuja damu nyingi na hivyo kufanyiwa upasuaji na pia kuongezewa damu. Bado Remy na Papoose hawajampa jina mtoto huyo, ila kwa sasa wanamuita tu Golden Child. Huyo ni mtoto wa kwanza wa pamoja kwa wawili hao, lakini wa pili kwa Remy Ma mwenye mtoto mwingine aliyempata katika uhusiano wake uliopita, na wa nne kwa Papoose ambaye ana watoto wengine watatu. Mariah Carey avunja rekodi ya Spotify. Mariah Carey amesherehekea Christmas kwa kuvunja rekodi. Wimbo wake All I Want for Christmas Is You uliotoka miaka 24 iliyopita umevunja rekodi ya dunia ya Spotify kwa kusikilizwa zaidi ndani ya siku moja. Kwa mujibu wa Chart Data, wimbo huo umesikilizwa mara milioni 10.8 kwenye siku ya mkesha wa Christmas. Kabla ya hapo, rekodi hiyo ilikuwa ikishikiliwa na rapa marehemu Triple X Tentacion ambaye wimbo wake Sad ulisikilizwa mara milioni 10.4 Juni 10. Pia All I Want for Christmas Is You umeshika nafasi ya 7 kwenye chart za Hot 100 za Billboard. Wimbo huo upo kwenye album ya Christmas ya Mariah Carey, Merry Christmas ya mwaka 94. Ni wimbo wa 11 katika nyimbo zote zilizowahi kuuza zaidi muda wote, na mwaka 2017 ulikuwa umeingiza dola milioni 60 za mirabaha. Lil Wayne adai Jay-Z alimsaidia kifedha. Lil Wayne amepitia mitihani mingi kwa mwaka huu, lakini anawashukuru Jay-Z na Swizz Beatz kwa kumsaidia kupambana nao. Rapa huyu amesema Jay-Z alimsaidia kulipa kodi zake. Akitumbuiza kwenye show ya mwisho ya ziara yake ya I Ain't Shit Without You huko Chicago siku ya Jumapili, Wayne alimpandisha Swizz Beatz kutumbuiza naye wimbo Uproar aliyoutayarisha. Wayne alimshukuru Swizz kwa kumpa beats kibao. Alisema, kuna watu kama Jay-Z alinisaidia wakati nilipokuwa na hali mbaya, mbaya sana. Kuna watu kama Swizz Beatz ambaye alinitumia kila beat aliyotengeneza hadi nikae sawa. Hataki niongelee, hataki nimwambie mtu. Lil Wayne aliendelea, Jay hataki nimwambie mtu. Jamaa yule amenisaidia na kodi zangu, ni rafiki wa kweli. Wayne amekumbana na changamoto nyingi mwaka huu baada ya kuachana na lebo yake ya Cash Money Records ya Birdman ili kuiachia albamu yake The Carter 5. August Alsina afiwa na dada yake. August Alsina anaomboleza kifo cha dada yake. Jumatano hii mwimbaji huyu alitangaza kifo cha dada yake Chandra aliyefariki siku ya Christmas kwa ugonjwa wa saratani. Aliweka tangazo la msiba huo kwa kutengeneza video maalumu kwa dada yake ambaye mwanzoni inamuonesha akimsuka nywele zake. Dada yake ameacha watoto watatu wa kike ambao baba yao pia alishafariki. Alsina amedai itamuia vigumu kukubali kuondokewa na dada yake huyo. Na hatimaye Miley Cyrus na Liam Hemsworth wafunga ndoa. Hatimaye Miley Cyrus na Liam Hemsworth wamefunga ndoa. Wapenzi hao wamefunga pingu za maisha mwishoni mwa wiki katika sherehe ndogo. Wazazi wa Miley walikuwepo kwenye harusi yao. Miley amethibitisha kufunga ndoa Jumatano hii kwa kuposti picha kadhaa Instagram akiwa amekumbatiana na mumewe na kuandika 10 years later. Wawili hao walikutana kwa mara ya kwanza kwenye filamu ya The Last Song ya mwaka 2009 na kuanzisha uhusiano kiasi cha kuchumbiana mwaka 2012. Hata hivyo, walivunja uchumba wao na kuachana kwa miaka mitatu. Mastaa hao walianza kuonekana tena pamoja mwaka 2015 na mwaka 2016. Kwenye mahojiano ya The Ellen DeGeneres Show, Miley alithibitisha kuwa wamerudiana na kuchumbiana tena. Kuanzia hapo waliweka usiri mkubwa kwenye uhusiano wao. Asante kwa kunisikiliza leo hii katika The Big Five. Mimi naitwa Skywalker. Subscribe hapa SNS ili kuendelea kupata habari nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na NS Sparking Conversation.